Baada ya kusambaa kwa taarifa mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii baada ya tukio la hivi karibuni la binti aliyebakwa na kundi la watu na kisha kulawitiwa, ikatolewa taarifa ya kwamba binti huyo amefariki dunia. Hata hivyo, leo hii jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limetoa taarifa ya kukanusha juu ya taarifa hizo ambazo zimekuwa zikisambazwa na kubainisha kwamba tayari wanamshikilia mtu mmoja ambaye ni mkazi wa Tegeta mwenye umri wa miaka 54 anayefahamika kama Amos Luiza. Huyu anadaiwa ya kwamba amesambaza taarifa hizo kupitia mitandao ya kijamii. Kamanda wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Muliro Jumanne Muliro, ametoa taarifa hii. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Nakumbuka hivi karibuni kupitia mitandao mbalimbali na taarifa mbalimbali kumekuwa na shauri ambalo linachunguzwa na liko kwenye hatua za mwisho na taarifa yake itatolewa na msemaji wa jeshi la polisi. Lakini kabla ya taarifa za mwisho za maendeleo ya uchunguzi na upelelezi wa shauri hilo lililomhusu dada mmoja aliyefanyiwa vitendo vya kikatili hivi karibuni kwenye mitandao ya kijamii, mtu ambaye amefuatiliwa na kukamatwa ambaye amejulikana kwa jina la Amosi Lutakilemberwa Luiza mwenye umri wa miaka 54 mkazi wa Tegeta Wazo Kinondoni amekamatwa kwa tuhuma za kusambaza taarifa za uongo kwenye mitandao ya kijamii kuwa binti huyo ambaye shauri lake linachunguzwa amekutwa tayari amepoteza maisha kwa maana ya kufariki wakati shauri lake likiwa linachunguzwa. Taarifa hizo ambazo zimetolewa na mtuhumiwa ambaye nimemtaja kwa jina Luiza, ambazo amezirusha mtandaoni mwezi huu wa Agosti, baada ya kufuatiliwa zimebainika ni za uongo, za ukweli, zenye lengo za kuzusha taharuki kubwa na kuingilia masuala ya kiuchunguzi. Mtuhumiwa huyu amekamatwa kwa tuhuma za makosa ya kusambaza taarifa ya uongo kuwa binti huyu ambaye ni mlalamikaji katika shauri ambalo linachunguzwa la kufanyiwa vitendo vya kikatili vya kubakwa na kulawitiwa kama taarifa zilivyotolewa za awali, yuko hai na si kweli kama mtuhumiwa huyu Amos Lutakulembera Luiza mwenye miaka 54 kama amevyozungusha kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Jeshi la polisi linaendelea kutoa wito kwa wananchi kujiepusha na kutoa taarifa za uongo ambazo hawana uhakika nazo, kwani kufanya hivyo ni kosa. Lakini jeshi la polisi litaendelea kuheshimu katiba kwa watu wanaotumia vizuri haki yao ya kikatiba ya kutoa maoni, lakini maoni ambayo yanakwenda sambamba na sheria na hayakinzani na sheria, au ibara hiyo ya maoni haitumiki vibaya kwa kupotosha umma au jamii na kutoa taarifa ambazo zinajenga taharuki. Jeshi la polisi linaahidi kuendelea kutoa ushirikiano na kuwapa ushirikiano watu mbalimbali ambao wamekuwa wakitusaidia kutupa taarifa mbalimbali za kweli ambazo zimeendelea kusaidia kuliweka jiji la Dar es Salaam salama, ambalo limetuwezesha kuweza kuwafikia watuhumiwa wa vitendo vya kihalifu kabla hawajatenda makosa. Na huo ndio mkakati wa Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kuhakikisha kwamba tunazuia zaidi vitendo vya kihalifu kuliko kupambana navyo.